Yes, bana, kama ambavyo unaona mtu ambaye yuko mbele yenu muda huu si mwingine ni Mzee wa Ngenga, na kama ambavyo unamjua waga haniangushi kwenye masuala ya mavazi. Mzee wa Ngenga, mambo vipi?
Mambo poa.
Suka mwingi.
Kama kawa.
Umependeza ndugu yangu.
Asante.
Okay. Au ndo kawaida yako kama ambavyo wanaji?
Ni kawaida, ni kawaida yangu. Hamna mtu asijua Mzee wa Ngenga akivaa na vaaje. Ni kwamba sinaga shaka, tunaamua navaa hivi basi ndio hivyo hivyo.
Sio kwamba leo umeotea.
Na sina kawaida hiyo.
Okay.
Sina kawaida hiyo. Mimi navaa nachojisikia hiki nikivaa nitapendeza ndio iko iko.
Okay.
Na leo majini yangu yameniambia nivae blue.
Au majini yako ndio amekwambia uvae
Majini yangu yameniambia nivae blue and black.
okay, blue and black. Okay. Majini hajataka white na nini?
White kidogo tunaona kama hii.
Okay. Hujaiacha mbali. Okay, unazingatia sana mavazi, sio?
Alhamdulillah.
Okay. We ni moja wa watu ambao wanatumia muda mrefu kwenye kujiandaa nyumbani, kujiangalia kwenye kioo na nini.
Mimi najali sana, yani sio kujiangalia kwenye kioo. Najali kukoga, kupaka mafuta, nikapendeza, nikaondoka. Kuhusu kivaa sina wasiwasi, nitakachokia katika mwili wangu ndo hiko hiko. Na najua sitofanana na mtu. Ndio kile ambacho napenda yani kishajua hiki nikivaa nitapendeza mimi ndo navaa. Najua sifanani na mtu.
Mjini Instagram kuna couple zinazungumziwa, na kwenye couple hizi ambazo zinazungumziwa ni ya Nandy na Billnass ni moja wapo. Nandy tunaona mashallah katupostia picha akiwa mjamzito na nini. Natamani kusikia neno kutoka kwako. Kitu gani ambacho unakiona kwa Nandy na Billnass?
Naona mapenzi. Naona mapenzi, naona ushirikiano, naona ule mvutano kutoka mwanzo ambao ulikuwa unapatikana, naona ilikuwa ni mwendo wao wa maisha. Na unajua mahusiano siku zote yalikuwa mazuri yenye manufaa ni yale ambayo yanasua na kwenda, yanasua na kwenda. Mwisho wa siku wameamua kuoana. Wameamua kuwa pamoja.
Ulitegemea kama atafika hapa leo?
Mimi nilitegemea kwa sababu najua misukosuko ya mapenzi ndio mwisho mzuri kuliko mapenzi ambayo yanaanza moja kwa moja, mnapendana, mlifanya nyinyi ndio nyinyi. Zawadi kubwa mnamtengenezea biskuti si pipi. Ni unafiki tu. Lakini yale mapenzi mmedundana kidogo, mmepigana, mwisho wa siku mnakaa mnatulia hivi, kwa nini tunapigana? Kwa nini tunaumizana? Kwa nini umevimba shavu moja moja dogo kwa sababu ya kupigwa? Kwa hiyo yale mapenzi yale mwisho wa siku mkishakaa kama hivi mkaongea tu, mambo yanakwisha, maisha yanakwenda. Kwa sababu wakati mwingine unakuwa utoto tu au utamu wa mahaba. Utamu wa mahaba, wivu wa mahaba unakuwa mbaya sana kwenye mwanzo wa mapenzi.
Wanasema ili mahusiano ya dumu kuna mmoja lazima ajishushe. Hivi kwa Nandy na Billnass unaona nani anajishusha sana pale?
Mimi naona kila mtu ajishie kwa wakati wake. Yule mwanamke ajishie kwa wakati wake na huyu mwanaume ajishie kwa wakati wake. Alimradi kushushana kupo, kwa sababu kwenye mapenzi si mmoja anayekosea kila siku. Mnakoseana. Mwanamke atakosea, hata mwanaume pia atakosea. Anapokosea mwanaume, mwanamke anapanda. Anapokosea mwanamke, mwanamke anapanda.
Mzee wa Ngenga, wewe unajua sana vitu vya Uswahilini, na kama Uswahilini kwetu waga tunaficha vitu tusiwaonyeshe watu, kwa sababu tukiwaonyesha wanaweza wakatupigia dongo, husda na nini. Nandy ameposti ujauzito wake sasa hivi kabla ya kujifungua. Unadhani kuna watu wataleta husda zao au wanajiamini nini mpaka kuposti picha ya tumbo lake kabla ya kujifungua na vitu kama hivi?
Okay, kwani mtu anapoposti kuna vile vitu before and after.
Unataka kuniambiaje hapo?
Nakwambia kwamba mtu anaweza akaposti chochote. Mbona mtu anaposti chunusi afu baadaye anaposti hana zile chunusi? Kwa hiyo hata ujauzito ni kitu cha kawaida, wote tumezaliwa na watu mimba za mama zetu waliziona. Kama mimi nimezaliwa toka niko tumboni kwa mamangu, watu walikuwa wanamsema mamangu na tumbo hii, tumbo sio toka mtoto gani, si papai, nimetoka kitoko mimi dunia nakuja kuwazungusha watu wanatishika kwa mimi. Umeelewa eh? Kwa hiyo katika dunia hata Nandy kuonesha ujauzito sio wa kwanza yeye. Watu washaonesha. Kwa hiyo kama ni uchawi kupiga, mchawi haogopwi. Pigana naye tu. Mchawi unapigana naye tu. Kama mabondia wanapigana kwenye ulingo, basi na wewe unapigana wachawi kama ilivyo kawaida, wanga pigana nao, alimradi unafanya la kwako kwa nafasi yako na muda wako. Ukiogopa watu duniani huwezi kufanya yako. Kama kaamua kuonyesha tumbo, manake anasema kama mlisema sizai. Leo mtoto huyu hapana kuja.
Okay. Sasa Nandy uchawi anaweza wapi yule naye? Nandy uchawi anaweza yule.
Asingefika hapa alipofika. Uchawi si mpaka mtu aloge aende kwa mganga kwa nani. Hata baraka za wazazi wako pia ni uchawi. Tosha kabisa.
Au usiniambie.
Wazazi pia wanapokutemea mate kwenye nini, bwana mwanangu, inshallah akafanikiwe, mambo yapate kuwa mazuri. Mwanangu nakupenda sana, asante kwa ulichonipa kidogo. Yule ni uchawi mama anakufanyia, anakutibu pale, anakuondoa husda za walimwengu, vijicho visikuone.
Okay. Inawezekana ndio kwa uchawi wa Nandy, sio?
Yes, ni baraka kutoka wazazi. Baraka ni, yani baraka za wazazi ni zaidi ya uchawi. Kwa sababu mzazi wako yeye ndo ana uwezo wa kukuroga akakuua.
Lakini sio binadamu mwingine. Sababu mzazi wako anajua alikuzaaje, uchungu aliupataje, miguu aliwa wewe. Kwa hiyo mpaka unatoka yeye duniani anajua hata kitovu alipokizikia ni wapi. Maana kitovu ndio nukta ya kwanza ya mwanadamu. Sasa leo ikitokea binadamu utamwogopa kwa uchawi, hamna uchawi mkubwa zaidi uchawi wa Mungu na mzazi wako.
Okay.
Kama kukutibu anakutibu, kama kukuloga anakuloga.
Okay. Nimekupata vizuri. Inaaminika kuwa wanaume ndo tunaongoza kwa kuchiti sana, lakini pia kwenye mahusiano ya watu maarufu tunaona wanaume sana sana ndo waga ndo chanzo na nini. Billnass unamuonaje? Ni mwanaume aina gani kwa jinsi ambavyo unamuona, lakini pia jinsi ambavyo umekuwa ukifuatilia haso zake, video, muziki wake pia?
Mimi namfuatilia sana Nandy. Billnass sio sana, ila hayo maswali ukimuuliza Nandy mwenyewe itakuwa ni vizuri, sababu yeye ndo anamjua mume yukoje, bwana yake yukoje. Kwa hiyo mimi Nandy nitamzungumzia kwa ninavyomuona, ni msichana mzuri, anajipenda, muziki wake mzuri, anafanya vizuri, yuko mchapakazi, yuko hivyo yani.
Hiyo ni moja ya kapo ambayo inasumbua sasa hivi Instagram. Kapo ya pili ni kapo ya Harmonize na Kajala. Sijaona neno lako baba, lakini pia naona tabasamu lako, labda kuna kitu kizuri unataka kukiongea. Niambie kuhusiana na kapo hii.
Yani kuhusu Kajala na Harmonize ni kwamba mimi huwa naona kama michezo anacheza yani, mimi binafsi. Japokuwa nampenda sana Kajala. Kajala nampenda kwa sababu zangu binafsi. Lakini naona kama hakuna serious, sijui, lakini naona kama hakuna serious. Mara Harmonize kama mara range, mara hivi. Kwa hiyo vitu ambavyo vinapita pita hivi, hebu tuone mwisho wao.
Okay. Ila kwa jinsi unavyoona mwisho sio mzuri.
Mwisho wa Kajala na hiyo sasa ya Mungu. Na wao wenyewe labda wanachezea drama au ni kweli, tutakuja kujua. Si kama hivyo watu pia akina Nandy walisema hivyo hivyo na Billnass. Watu wanasema Billnass hakutaki, wanasema Nandy hakutaki hivyo. Lakini mwisho wa siku wapo, wako pamoja, wanapendana, upendo mkubwa, liko serious. Kwa hiyo ngoja tuone Kajala na Harmonize. Harmonize kaonyesha kama ana mapenzi sana na Kajala, na Kajala akakubali. Umeona, pamoja na mitihani yote iliyopita nyuma, imekuwa sasa tunaanza kurudisha picha ya nyuma. Yani Paula itakuwaje? Kwa hiyo tuweje tuangalie.
Nadhani Paula ndo kikwazo cha mahusiano yake.
Kilikuwa kikubwa. Kilikuwa kikwazo kikubwa sana. Kwa sababu unaona mtoto baba ndo huyo huyo, mama bwana ndo huyo huyo. Kwa hiyo kuna vitu vilichanganya kidogo. Ila kwa kuwa tuko duniani, pengine watu wamesameheana, kusameheana kupo duniani. Umeelewa? Pengine Mungu atatusamehe sisi na binadamu anasameheana. Pengine Harmonize kasamehewa kwa moyo mkunjufu, lakini hatuna uhakika.
Okay. Mzee wa Ngenga, mimi nakujua vizuri kwa ile nafasi ambayo umetupa Tanzania kukujua. Ni mtangazaji, lakini pia wewe ni mtu wa karibu sana, una urafiki wa karibu sana na Mama Dangote, Wasafi na vitu kama hivyo. Moja ya swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza bado halijawa kwa asilimia 100 ni kuhusiana na Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu. Lakini pia tuliona comment ambayo Diamond alicomment juzi kati hapa, aliandika Zu is husband, yani mume wa Zu ni yeye. Ni kweli kuwa Diamond na Zu hapo kwenye mahusiano, labda kuna taratibu za ndoa zinaendelea chini kwa chini?
Umeanza kwanza Mama Dangote kweli mama yangu na namheshimu sana. Ni swaiba wangu, ni udugu wangu. Yaani Mama Dangote ukizungumzia na mimi ni udugu wangu sana na ni bosi wangu pia. Ni mshauri mzuri kwangu. Lakini ukija kwa upande wa mahusiano ya Zuchu, Zuchu pia ni mdogo wangu. Ni dada yangu pia. Lakini pia ni unajua Mama Khadija Kopa ni mama yangu. Kwa hiyo yani pande zote mbili zinanihusu sana. Na ukiniambia kuhusu Dangote, Diamond ni mtoto wa Mama Dangote, Zuchu ni mtoto wa Mama Khadija Omar Kopa. Itakuwa vizuri kama mkutana na wazazi wao wawili mkawauliza.
Unanichamba.
Ukiwauliza wazazi hawa utapata majibu mazuri. Sisi wote watoto hatujui. Kwa sababu leo ikiwa mimi Zuchu ni dadangu, Diamond ni kakangu, si ndio? Kwa hiyo siwezi kujua mahusiano yao, wote ni ndugu zangu mimi hao.
Unanishushua.
Siwezi kujua kama wanafanya mambo wakiwa peke yao siri yao. Mimi sitaki kujua kabisa. Ila sasa wakituita wazee, jamani, ndoa hii hapa, jambo hili hapa, mnasemaje? Mimi naingia na mimi nacheza na kibao kata kinapigwa kama ilivyo ada. Lakini ukiniambia nijue kuhusu mahusiano kwamba ni kweli ama si kweli, hayo sitaki kuyazungumza.
Ila sura yako inaonyesha una furaha, yani nilivyokuuliza kuhusiana na Diamond na Zuchu kusema nikaona tabasamu inaonyesha kuwa umebariki, ipo kweli.
Ni watu nawapenda sana. Yaani mimi ukiniambia kuhusu Diamond, kuhusu Zuchu, kuhusu Mama Dangote, kuhusu Khadija Kopa, yaani umezungumzia familia, nawapenda sana. Yaani ni watu wangu sana. Napokutwa na jambo lolote, hao lazima walijue na lazima wanisupport.
Okay.
Okay, umenichamba, umenishushua, umepeleka huku. So kesi. Anyways, nisikuchoshe sana. Ni kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania kwa sababu naamini ni mtangazaji unafuatiliwa sana, wanapenda jinsi ambavyo umekuwa ukiwachamba wale ambao wana namna moja ama nyingine. La kuambia Watanzania sasa hivi.
Mimi nawasifia Watanzania, nawasifia kwa sababu tunainogesha dunia. Mimi nikiangalia tunaona duniani vitu vingi sana, lakini Tanzania tumetisha. Ni kwamba umbea tunauweza. Na ndio imekuwa kama tijara yetu, biashara yetu si umbea sasa hivi. Tunapata pesa. Hata nyinyi Carrymastory bila umbea hamwezi kuishi. Mimi mwenyewe bila unafiki na umbea siwezi kuishi. Kwa hiyo mimi Watanzania wasifu hapo kwamba tuendelee kuinogesha Tanzania yetu. Tupige kazi kama mama anavyosema, kazi iendelee, lakini pia wambea sisi tuendelee na umbea wetu, mambo yapate kunoga. Kajala, mambo ya Kajala yaendelee, mambo ya Diamond Zuchu yaendelee, mambo ya kina Nandy kama hivi yaendelee, yawe bulbul. Tunasubiri Nandy akijifungua mtoto wake tuje tupige vibao kata kama kawa, tuombe madua kama yote. Wanga tuje kulogana katika viwanja.
Okay. Kabla sijakuacha, kuna mtu aliniambia kapo ya Marioo na Mimi Mars imepoa sana kama uji uliolala. Hebu nisikie neno kutoka kwako.
Mimi kwa kapo yao ni kweli haijachangamka. Kachangamka mwenye Marioo tu na nyimbo zake, mashallah yuko vizuri kwenye kuimba, yuko sawa, lakini kuhusu kapo wajitahidi kuichangamsha kidogo tu, na sisi tuchangamke tupande nayo. Tumeona mpaka mimi nimemposti Kajala na Harmonize. Niliona mambo yako bulbul. Nimemposti Zuchu kwa sababu nimeona yuko bulbul.
Mambo yao yako bulbul.
Ya kwake Zuchu. Unajua Zuchu alichokifanya 442 kwa balaa. Unaona ile 442 ya Zuchu ilifunika mno. Sababu ilikuwa siku ya Alhamisi tukufu ambayo unataka kumwomba Mungu jambo linaenda moja kwa moja. Mtoto anapaa yule. Zuchu anapaa anaenda juu.
Okay, nikuache basi mambo yako ya bulbul.
Hamna shida.